Mr. FM, na right now niko na Nandy the African Princess na amependeza, amependeza vibaya mno. Nandy, mambo zako?
Poa poa.
Mzima? Hebu tupe 360 kidogo, zunguka kidogo tukuone.
Kabisa mzima.
Okay, nani kakuvalisha usiku wa leo?
Ah, Noeli Ndale, yes.
Hii maana nimeona kama hii style imekuwa channeled kidogo na miaka kama ile ya 90s, maana with the wig and everything.
Yeah.
Ilikuwaje mka come up na this style?
Aliniambia lazima kidogo uwe tofauti kwa sababu watu wengine wanaweza wakadhania kwamba ukienda kwenye Miss lazima uvae gauni la buruza bla bla bla, lakini akaniambia I want you to wear this ili uwe tofauti kidogo kutokana na mwili wako.
Okay, so na how is Nandy African Print inaendeleaje?
Iko very cool, iko very nice. Tunaendelea kupokea wateja na mimi binafsi naendelea kuitangaza. So yeah, nawashukuru mashabiki na watu wengine wote.
Okay, unaenda Coke Studio, tutegemee vivazi gani?
Utegemee?
Vivazi gani?
Of course African. Kama mnavyojua naitwa Nandy African Princess. Yeah, so ita lazima iwe African kabisa.
Tell me, kwenye right now tunaona trend ya some of the artists, siwezi kusema artists wote, wamekuwa wakiincorporate stylists kwenye mavazi yao, either labda kwenye mavazi yao ya kila siku au wakiwa wana perform. Wewe kama Nandy, mchango wa stylist, maana najua nimegundua whenever nikiona posti zake Nandy anakuaga anaandika stylist, unakuaga na stylist pale, si ndio? Stylist unakuaga wewe mwenyewe au kuna mtu yuko nyuma yako?
No, kuna mtu ambaye yuko nyuma yangu.
So ndo nataka uniambie, wewe unafikiri umuhimu wa stylist ni nini kwa maisha ya sasa hivi, especially kwa watu ambao kama nyinyi ambao mko kwenye spotlight?
Unaweza stylist means jicho la pili. Mimi ninavyoona. Ukiwa na stylist, ukiwa na idea yako na yeye akiwa na idea yake, kuna kitu kinatoka poa. Kama mimi unaona hivi, mimi na kampuni yangu inaitwa Nandy African Print, lakini na stylist wangu ambaye akakaa na Noel na yeye na mimi tukatoa kitu hichi hapa. Japokuwa ni Noel ametengeneza. Kwa stylist ni mtu muhimu sana kwa mtu kwa wa brand yake au msanii kwa ajili ya muonekano wake wa kila siku. Mimi siwezi kuwa naelewa kwamba kila kitu kinanikaaje. Lazima kuwa na jicho la pili la kuniangalia natoka.